Naomba niwaambie ukweli. Naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Naomba nimalizie.
Ni katika soko la Kariakoo, soko maarufu nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hii leo shughuli zinazoendelea hapa ni tofauti na siku zote kama ilivyozoeleka. Na hii ni baada ya wafanyabiashara wa maduka kuweka mgomo kushinikiza serikali kuingilia kati utitiri wa kodi unaotozwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Mwanzo TV imefika Kariakoo na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Kiongozi aliyefika hapa amefika amesema kwamba kamata kamata imesitishwa, lakini tunaposema imesitishwa bado kuna mizigo ya watu kule imekamatwa. Kuna bero kutoka Mapembelo imekamatwa, na Mapembelo wanajulikana, Silent wanajulikana, ila wateja waliochukua mizigo kutoka kwenye kampuni zao zimekamatwa. Na pia kwenye maduka watu waliotoa mizigo jana juzi imekamatwa. Sasa kama kamata kamata imesitishwa, tunaomba mwenyekiti, maana wote wako wote hapa, waruhusu ile mizigo itoke. Kama ni kwenda kukamata, akamate Mapembelo, maana Mapembelo wametoa kontena zao pale bandarini. Kama waliibiwa serikali pale bandarini na Mapembelo, washukie viongozi wako pale kwenye bandari na Mapembelo, lakini sio mteja alienda kuchukua mzigo wake, yeye kalipia mzigo China na lisi zote za malipo anazo, ila sasa mzigo imekamatwa. Sasa kama kamata kamata imesitishwa, tunaomba mizigo iachiwe.
La sheria mpya iliyokuja ya kusajili magala ama store tunazowekea mizigo. Mfanyabiashara ana chumba kidogo na ana kichumba kingine kidogo nyuma, anatunza mizigo yake, lakini serikali TRA wametaka wasajili na wapeleke ritani ya kila mwisho wa mwezi, wapeleke ritani ya mizigo iliyoko ndani. Hilo ni jambo jingine baya na ovu.
Kufuatia hayo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla aliwataka wafanyabiashara hao kuwa na subira, huku akipeleka mzigo huo moja kwa moja kwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ili aweze kutatua changamoto hizo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekubali Alhamisi saa 4 asubuhi akutane na kamati ya wafanyabiashara ya Kariakoo. Waziri Mkuu ambaye atakuwa na mawaziri wote wanaohusika, waziri wa fedha, waziri wa viwanda, waziri yoyote anayemtaka atakuwepo saa 4 asubuhi. Nataka niwaambie ukweli. Naomba niwaambie ukweli. Naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Kwa hiyo mwenyekiti wa wafanyabiashara, sisi serikali tumeonyesha nia nzuri kwamba watu hawa wameleta kilio, wanasumbuliwa. Tumesema operation simama, lakini tuwe katika hayo mazungumzo, mumuone waziri mkuu na mawaziri wake ambao leo bunge linaendelea, ili yale ambayo yameshindikana, msaidizi mkubwa wa shughuli zote za serikali kwa Mheshimiwa Rais na pale bungeni ni waziri mkuu.
Kauli ya Makalla ikaibua zogo kwa wafanyabiashara ambao miongoni mwao wamedai kuwa ni siasa zinafanyika hapo.
Mkishatoa maagizo wanasema hao ni wanasiasa, wanasema hiyo tamko ni ya wanasiasa. Sasa TRA, tusije tukaonekana sisi wafanyabiashara kama wabaya. Kwa hiyo tumrushie mkuu wa mkoa, kwa sababu mara nyingi wanasema hizo ni siasa. Sasa mkuu wa mkoa tuthibitishie kama na wewe tumekuja kupiga siasa na wafanyabiashara, imani imekuja kwao, lakini wanasema hizo ni siasa. Sasa tuthibitishie.
Kumekuwa na malalamiko mengi ya ongezeko la kodi kwa wafanyabiashara nchini Tanzania, hali inayotajwa kurudisha nyuma maendeleo ya kibiashara kwa wafanyabiashara mmoja mmoja. Mgomo huo umetajwa kuwa huenda ukafanyika nchi nzima hadi pale serikali kuu itakapoingilia kati. Miongoni mwa maeneo mengine ambapo wafanyabiashara leo wameunga mkono mgomo huo ni eneo la Manzese, Dar es Salaam. Hata hivyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajia kukutana na kamati ya wafanyabiashara wa soko la Kariakoo, mawaziri wa sekta husika na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Mkutano huo unatarajiwa kufanyika siku ya Jumatano, Mei 17. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.